Katibu Mkuu, na sisi tukienda kule ni tatizo. Nimefuatilia kuhusu mfumo wa ulipaji. Mfumo wa ulipaji wanasema hivi vitu vinaitwa WMA, wao huwa wanalipa fidia, lakini ni shida kweli, wanalipa utafikiri kwamba wanaombwa wakati ni utaratibu. Wenzetu wa National Parks wao utaratibu wao haupo kabisa, nitaka tu niungane na hilo kwa kifupi kwa hawa, lakini umeshajitolea ufafanuzi kwamba unakwenda kulifanyia kazi. Mimi nataka niongezee tu hawa wakulima wangu, niongee kwa kifupi. Tunalifanyia hilo kazi swala hilo, na hivi karibuni ilikuwa karibu Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Ardhi, ilikuwa karibu tuje naye hapa, akapata eneo lingine, ilibidi twende huko na Mheshimiwa mbunge wa Simanjiro na majukumu mengine aliyonayo, naomba mniwe radhi, tumeshindwa, lakini namthibitishia Mheshimiwa Katibu Mkuu tatizo lenu nalijua, na sasa hivi mimi inanitia aibu kwa sababu tangu mniambie ni mwaka na tunapochukua muda mrefu sababu ya ukiritimba, mimi pia nasikitika sana. Swala lao hawa ni simple, ni tujue nani kamkuta mwenzie. Naomba nikwambie Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika mkoa huu kuna watu huwa wanawakuta wengine wanalima, halafu nadhani sisi kwenye serikali huwa tunajisaidia, yule tuliyemkuta analima tunamtoa, tunaanza kusingizia WMA, tunaanza kusingizia serikali. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, tatizo hilo lipo, sisi tunalifanya kazi. Leo nashukuru umelisikia, na tutakapofanya kazi, kwa kuwa wewe kiongozi wetu umelisikia, nadhani ufumbuzi utapatikana mapema zaidi.
Kwanza nikubaliane na ninyi kwamba hili jambo la tembo sio jambo zuri. Tunawahitaji tembo, lakini tunahitaji na sisi kulima, si ndio? Hapa kuna mambo mawili. La kwanza, kama sisi tumewafuata tembo basi sisi ni shida, lakini kama tembo wametufuata sisi na tembo ni shida, si ndio? Mmesema hapa kwamba mlifanyiwa tathmini mwaka 2021. Tathmini yenyewe ameisema mwenyekiti wa kijiji, mtu ambaye ndiye sahihi kabisa anayesimamia maslahi yenu. Sasa mimi nisiseme maneno mengi, maneno mengi hayatatui tatizo. Narudi huko waliko hao mawaziri wa hizo wizara, nitaenda kuwaita kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, wanieleze wanafanya nini kwanza kuhakikisha hao wanaonufaika na hao tembo kwa upande wa huko wa hifadhi ndio wanaohangaika kuwadhibiti wasituletee madhara. Lakini la pili, madhara yanayopatikana na tembo hao yawe na fidia, na fidia iwe ya ukweli, sio hadithi. Maana yake hatuwezi weka nguvu zetu, hatuwezi weka jasho letu, alafu tembo wajiteuzie hicho ndio chakula chao. Kazi yetu sisi sio kulimia tembo, kweli si kweli? Kazi yetu si ni kulima kwa maslahi yetu. Sasa kama tembo anakuja kula, basi yule anayenufaika na wale tembo atulipe na sisi. Si tumelima na tembo amenufaika na chakula chetu? Hilo wala sio swala la kutegemea eti hadithi. Mimi ni katibu mkuu wa chama tawala, hiyo ni wajibu wetu. Lakini nimesema huko ni lazima ifike mahali sasa uundwe mfuko wa fidia wa uharibifu wa wanyamapori. Huu mfuko wa fidia uhusishe maeneo ya hifadhi inayozunguka vijiji na vijiji husika viwe kwenye kamati ya mfuko huo, ili mjadala wa fidia usiwe hadithi. Na hiyo fidia itengenezewe utaratibu wa kuwekwa humo fedha kwa asilimia fulani. Kwa mfano hifadhi ya Tarangire kama ndio yenye hao tembo, basi iwekewe utaratibu wa kuhakikisha asilimia 0.03 ya mapato yake yanaingia kwenye huo mfuko, na huo mfuko unasimamiwa na wataalamu wa hifadhi na viongozi baadhi kutoka kwenye vijiji husika. Na viongozi hao wasiteuliwe na wanahifadhi huko, wapigiwe kura na mkutano mkuu wa kijiji chenyewe, ili mpate watu walio waaminifu, mnaowaamini, Ambao hawataenda kule kuanza kutengeneza michongo yao, watahangaika na shida zenu. Maana yake nyinyi mnajuana, si ndio? Hapa tukitaka muhasibu, si mnajua kabisa fulani anafaa. Na hasa ustazi yule mwenyekiti yuko wapi? Si mkimuona anafaa kuwa mhasibu? Mbona huko nyuma hamjaitikia? Anafaa fai? Anajua shida zenu. Kwa hiyo mkimtuma mtu mwaminifu akienda anarudi na majibu ya kweli. Wengine wakienda wakipewa 20,000 anasahau alichotumwa, anarudi hapa anatafuta ile nani ya kumimina, si ndio? Kwa hiyo tafuteni viongozi ambao ni sahihi pale mfuko huo utapoundwa. Na mimi hiyo ndio ajenda yangu nikirudi huko. Mimi ndio msaidizi mkuu wa mwenyekiti wa CCM. Nyinyi mnategemea nikirudi mwenyekiti wa CCM si ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nikirudi nikinong'ona naye hili linashindikana linawezekana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.